Je, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole na yeye Wambea wamemwamsha usiku wa manane baada tu ya kuitazama video hii ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz, Zuchu na Shakibu. Nikaona mpigie Juma Lokole ili na yeye aweze kuipost kwenye ukurasa wake kisha atie neno kwenye video hii, kwa sababu hii ni furaha kwa mashabiki wa Zuchu, ni furaha kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady, lakini ni chuki na masikitiko kwa mashabiki wa Hamisa Mobetto, mashabiki wa Tanasha Donna Oketch. Sasa Juma Lokole ameweza kuiposti video hii kama unavyoendelea kuitazama hapo. Ni video ambayo leo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Video hii Juma Lokole aliposti usiku wa manane baada ya kuamshwa na Wambea. Akaja akatia neno hili akisema kwamba yani Wambea hawalali ka mwenzenu, nilikuwa naota nyie masimu kama mnanidai. Juma Lokole alikuwa naota, lakini Wambea wakampigia simu kama wanamdai, kisha akaweka emoji za kucheka. Haya, nitaiposti tena kesho nikiamka nitakuwa na caption nzuri ya kukela na kunogesha. Nikimaliza matangazo nitakuwa na kikao na Wambea wote. Akaweka emoji za kucheka. Juma Lokole leo atakuwa na kikao na Wambea baada tu ya kuitazama moja ya video hiyo. Tunakisubiria hicho kikao kitakuwa na mada zipi, lakini wadau mbalimbali wameandika maoni yao baada tu ya Juma Lokole naye kutia neno lake kwenye moja ya video hii. Na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Huyu hapa akaja akasema kwamba ha kasheshe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna ushoga wa watu walioshare dudu. Huyu hapo Mondi ni ngumu kumeza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Damange akiamka huko jamani, akaweka emoji za kucheka, kigugumizi kimeongezeka. Mange Kimambi akiona video hii unaambiwa kigugumizi kitaongezeka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaolishwa matango poli hapo ni Zuchu na huyo jamaa, yani Shakibu wa Zari. Zari maana hapo baadaye Zari na Diamond wanaenda kushtua kidogo. Unaambiwa wanaolishwa matango poli ni Shakibu ambaye ni mume wa Zari the Boss Lady na Zuchu. Mange Kimambi kule anadai ya kwamba kuna watu wawili, na hisi sasa ndo watakuwa hawa, kuna watu wawili watalia sana, wataumia sana, wataumia sana kwenye hiki kitu ambacho wameamua kukifanya. Hawa wawili wanatengeneza pesa, lakini nyinyi maumivu yake ni makubwa sana. Lakini huyu hapa mdau anakwambia watu wanaolishwa matango pori hapo ni Shakibu na Zuchu. Lakini ninavyomjua Zari kwa Mondi, hapo anajikaza tu, afanyeje sasa? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Damange ataweka wapi mwili wake, labda aweke jaba alivyo mwembamba. Sipati picha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha, vipi huko, una hali gani mdogo wangu? Bora ujirudie zako Kenya kabla haujapaniki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tamthilia itakuwa tamu hii, sijui itarushwa muda gani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba okay, leo Tifa atapata jibu la swali lake aliyomuulizaga baba yake, mama she is too a girlfriend. Lakini huyu hapa Young Famous Movie itakuwa ni Netflix. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bibi na mjukuu na wajukuu zake wanakula vinyonyo, akaeka emoji za kucheka. Zee, acha watoto waponde raha bibi hivi nikivuta picha nachoka kabisa. Haki Zari ana miaka 47, kibenteni wake ana miaka 30, ex wake ni miaka 30, mke mwenzake hapo.
Mke mwenzake hapo kati miaka 29. Da, bibi anajicholesha sana huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuwa makini Waganda sasa hivi watakuja kukushambulia wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeona jicho la Zari wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba family Leon tukubali matokeo. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema nawaona wanatusanua jamani usiku huu wa manane. Lakini wewe tena hulali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tungekuwa na fashion tusingeombana chumvi. Lakini wambea hao hapo yuko Shakibu na Zuchu wanawachola tu. Wambea watu ambao wanawachola ni Shakibu na Zuchu. Baadhi ya maoni ambayo yameandikwa kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole baada ya kutia neno lake.